Lakini ndugu zangu wananchi wa hapa, napenda nichukue nafasi hii kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwashukuru na nyinyi kwa kunialika mimi leo hapa kuwa mgeni rasmi katika shughuli. Nashukuru sana kwa sababu tuko wengi, lakini mliona kwa siku ya leo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu munialike na mimi nikaweza kuitikia wito, nikaja hapa kuwasikiliza nyinyi ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini kwa mapenzi makubwa naomba niwaombe radhi. Najua leo toka asubuhi mko hapa kwa shughuli yetu hii muhimu ya kuhifadhisha watoto wetu Qur'an kufikia mahafali yao ambayo ni jambo muhimu. Nilichelewa kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu za kibinadamu, naomba mnisame. Sikukusudia mweko muda huu hapa kiwanjani, tulikuwa tumeshamaliza, lakini sikuwa na namna, ni kalamu ya Mungu ilifika muda nifike sehemu hizi, na kuombeni radhi sana. Lakini baada ya mazungumzo hayo, kwa sababu muda umekwenda na tunataka kujitayarisha kuswali, nimeyasikia mambo mengi ambayo yameelezwa hapa, lakini la kwanza napenda niwapongeze wazee na walimu wa eneo hili la Kiuyu kwa kuendelea kuhifadhisha watoto wetu Qur'ani. Ni dalili tosha kwamba wazee hawa wana mashirikiano makubwa na walimu. Niwaombe sana muendelee na mashirikiano haya kuwaelea watoto wetu ya kuwapatia elimu ya dini ya dunia na akhera. Hili ni jambo jema kabisa ambalo wazee mmelionyesha, na niseme liendelezwe, liendelezwe ili tuwe na watoto hawa wawe watoto wema ambao watatambua maadili na silka za desturi na dini inavyowaelekeza katika kuishi. Lakini baada ya maelezo hayo, niwapongeze wale watoto wetu wote ambao wameweza kuhifadhi ile juzuu ambazo zilitakiwa kwa siku ya leo, nao Mwenyezi Mungu akawapa nguvu wakaweza kufikia. Niwapongeze sana, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie akupeni nguvu mlichokihifadhi vizuri kitaharibika.
Amin.
Iwe ni neema hapa katika dunia, lakini mpaka kesho akhera kwenu na wazee wenu na wenzenu. Lakini jengine niliona changamoto ambazo alizowasilisha mwalimu ambazo zinakabili madrasa hii. Niseme kilio chenu nimekisikia, na alizungumzia suala la choo, lakini alizungumzia suala la madirisha na milango, lakini alizungumzia wale watoto wetu ambao wamehifadhi Qur'ani wamemaliza, lakini bado hawajabahatika kuajiriwa, lakini wenyewe wameamua kwa makusudi kujiajiri, kukaa pamoja na kuona angalau wanajipa ujuzi wa kazi za amali ambazo nazo pia kunyanyua katika kupata riziki. Na mwalimu alisema katika maelezo ya risala kwamba mnaomba msaada wa cherehani. Binafsi niseme sina kigugumizi kwenye hili, niseme naahidi kuzitoa cherehani 4 kwa ajili ya watoto hawa waweze kuwasaidia.
Takbir.
Huo ni mwanzo. Najua pengine mahitaji ni makubwa, lakini tutaanza baadaye, tutaona namna gani Mwenyezi Mungu atakapotuwezesha tuendelee kusaidiana. Lakini swala la choo hili ni muhimu sana hapa, kwa sababu haliko vizuri. Niwaahidi uongozi wa madrasa kwamba kuanzia kesho tukijaliwa, inshallah nitalishughulikia, nitakwenda kulifuatilia ili tuone namna gani jambo hili linatekelezeka.
Inshallah Inshallah
Tutafanya mawasiliano na mwalimu ili watoto waweze kupata huduma, jambo kubwa sana.
Inshallah Inshallah.
Lakini suala jingine, Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa, na mimi naona ni mapenzi mmenionyesha na mnanipenda, maana mmeniita. Sina sababu na mimi kuweka zawadi katika eneo hili, ambayo zawadi hii itasaidia kukumbuka siku moja kwamba tulikuwa na Mheshimiwa Asia hapa kafanya moja mbili, tuendelee basi kwa mfano mzuri wa kukaa pamoja na kushirikiana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Mashallah, mashallah.
Zawadi ya kwanza ambayo nimeamua kuileta hapa kwa watoto wetu hawa, nimesema kwamba nitaleta cherehani hizo 4, nitakuja kuziwasilisha hapa, nitawasiliana na mwalimu, tutaona muda gani inshallah zitakuja. Lakini jengine, zawadi ambayo nimesema makusudi nikabidhi hapa, ambayo ndio hasa kwa hawa watoto ambao wamehifadhi, maana pale nilikuwa naangalia sana, sijawajua vizuri, lakini najua ni hao hapo. La kwanza nasema nitatoa juzuu kwa ajili ya watoto, nilitaja ile namba hapa, kwa hiyo nitaleta juzuu 500.
Takbir.
Lakini nitaleta masafu 200. Nitaleta masafu 200 ili watoto pale waweze kusoma.
Takbir.
Lakini suala la madirisha na milango tutaangalia tuone namna gani tunaweza kusaidiana, kama ni mimi au kutafuta nyumba nyingine kutia nguvu zaidi.
Inshallah. Inshallah.
Lakini jengine ambalo nimesema nalo liwe ni zawadi kwenu. Tuna inshallah Mwenyezi Mungu akitufikisha tunakwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mtaruhusu na mtapenda inshallah Mwenyezi Mungu naye apende na bahati haya, tutakuja kufutari hapa siku moja.
Takbir! Takbir!
Tutakuja Ramadhani inshallah biidhnillah kufutari na watoto wetu hao ambao wamekuja wamehifadhi Qur'an, lakini na wenzao wengine ambao kwa siku itakuwa ni sadaka.
Mashallah. Inshallah, inshallah.
Tutafutari hapa tukijaliwa Ramadhani katika mwezi mmoja, lakini tutafika siku moja tutafika na mwalimu kuja kufutari hapa kwa pamoja.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishe, atujalie matamshi haya yaendane na vitendo na tufanyie wepesi inshallah tuweze kusaidiana.
Amin. Amin.
Lakini la mwisho niseme kwamba nitazawadia juzuu ya hitma ili ikae hapa kwenye madrasa hii kwa ajili ya kuwasadaka wazazi wetu wanapofariki kupata dua. Amin. Kwa hiyo inshallah misaada hiyo yote itakuja na nyinyi mtapata habari kama tayari misaada hii imefika. Mwisho kabisa, sababu najua ni magharibi, muda umefika, naomba wazee muendelee kushirikiana na walimu katika kuendeleza madrasa hii, na mimi naamini haitakuwa mwisho kuja madrasa hii. Kila mtaponihitaji au siku nyingine na mimi nijaliwa nitakuja kushirikiana.
Inshallah.